Assalamu alaikum guys. Haya, leo tutengezeni matobosha. Hii ni part 1 ya matobosha, kutengeza kinyunya na kuvifanya hizo design. Sasa hii ni part 1, part 2 inakuja. Unachukua maji yako vikombe vitatu, mimi nimeweka vikombe vinne vya maji, kaacha akachemka, nikaeka sukari kidogo, ukipenda pia waeka iliki hapo kwa maji yako. Nikapima vikombe vingapi? Vikombe vitatu vya unga wa ngano, vikombe vitatu na nusu tuseme vya unga wa ngano. Nimepima vikombe vitatu vya unga wa ngano na nini, vikombe vitatu vya unga wa ngano. Haya, unaacha ukorogi, unatoboa kishimo katikati, alafu unaacha inachemka mpaka yale maji yanataka kufinika ule unga, alafu sasa unasonga. Hapa ndo kwenye kazi, hapa ndo kwenye kazi, unasonga uache uvivu. Hapa hapatakiwi uvivu. Uvivu no, unasonga usiachilie mkono, kwa maana the more ukiachilia mkono tu hautaweza kusonga unga. Haya, unakanda. Nimetumia all purpose unga wa ngano. Unasonga mpaka unga wako unasongeka vizuri, unahakikisha unausonga mpaka ile hii unga kubakia juu juu upotee wote. Hapa ndo hakutaki uvivu. He. Haya, atakikana uwe na stamina za kutosha. Hapa hii pati ndo watu wengi hawaipendi kabisa, hii kusonga kinyunya cha matobosha. Ah, yachokesha sana. Haya, unasonga, unahakikisha unasonga unga wote unapotea kama hivyo wangu waona sasa hakuna unga tena. Yaani imeshikana kama vile unavyosonga sima. Uache hapo, uache uvivu. Haya, kama uko na mashini saa unaenda kumalizia kwa mashini. Kama mimi nimechukua mashini yangu wa kandi ya unga, nikamimina ule unga ndo ili ukandike vizuri, yani uwe mlaini. Ukishatoa hapo, unahakikisha ukiwa moto, unatakiwa ufanye kila kitu ukiwa moto, usiache upoe. Kama hapo unaangusha utoa ndani ya mashini, nimekanda kama dakika kama 5 hivi, unatosha. Haya, napaka mikono yangu mafuta sasa, na bado naendelea kuchanganya. Yaani haya hii kusonga kinyunya huwa kina kazi sana. Haya, unakanda huku unahakikisha unapaka mikono yako mafuta, kwa maana unga uko moto. Hapo unachomeka isee, he. Haya, unakanda hivyo, ukishakanda hivyo unachukua vidonge, unakata vidonge vidogo, unatengeza hivyo hiyo mnyoosho huo. Wasikia wenyewe wanaita stripes sijui nini. Haya, mbele mbele unanyoosha kama mimi hivyo. Haya, unakata hivyo vidogo vidogo, unakata hivyo, alafu sasa unavitoboa katikati. Sasa hapa kama una watoto, una wajukuu, una babu, una nyanya, unawatengezea hivyo, unawapa katika sahani, wanakusaidia hiyo kutoboa. Maana matobosha sasa ndo hayo. Ukisikia matobosha, matobosha lazima yawe na kishimo hivyo. Sawa, kama hivyo vangu, maona vangu vidogo vidogo, nimependa vidogo vidogo cause huwa vinashika tu vizuri. Waona kama hiyo yote hiyo ina kazi. Sasa ukate utoboe toboe mpaka umalize. Unatengeza kama hivyo yangu mistari hiyo kama kamba hivi. Haya, unaendelea kutoboa. Haya, ukishakata hivyo unaendelea kutoboa. Sasa kama una watoto wanakusaidia, kama una babu, una nyanya, una kaka, hapo ni kila mtu wa kusaidia sasa. Basi ukishamaliza hivyo, haya, unaacha kwanza. Wengine upaka unga wakaeka juani, wengine huyaeka juani vovote vile unavyopenda. Zamani nakumbuka wakati wa nyanya zetu, mama zetu walikuwa wakishafanya hivyo, wanaeka juani kwanza, pigwe na jua. Wanakuambia huwa yanakazana ya vurujiki saa zile time ya kupika. Unaona sasa hayo yangu mwenyewe nitaenda kuyaeka juani kwanza, pigwe na jua kidogo, alafu sasa tuje.